Mapinda kafula ufuzi wa fungo.
Mwalimu anadondoka jamani.
Mwalimu kadondoka jamani.
Hivyo tena. Toba.
We Kitundu, ina maana wewe umepanga kabisa kutumalizia walimu wetu hapa shule?
Kamfanya
Umemfanya nini
Kamfanya nini mkuu?
nini mkuu?
mkuu wewe?
Kamfanya nini huyu?
Jamani,
Mbona
Jamani, mbona
kamfanya nini mkuu huyu?
maajabu haya?
Hivi hivi kilivyotokea kwa Bi Kachala kuzilai, kudondoka chini na kuzilai moja kwa moja na kuwa bubu, huyu naye kamfanya hivyo hivyo jamani.
Unyangezi.
Kitundu, we Kitundu ni mchawi.
Mchawi ni mchawi kweli huyo.
Jamani, mchawi.
Atatumalizia mwalimu kwa kweli.
Mchawi huyu.
Mchawi, mchawi huyo mkubwa.
Mdogo Maria, usinikoroge. Sawa eh?
Mchawi, mchawi.
Usinikoroge. Darasa, naomba msinikoroge. Na mimi mkinikoroga tu nilivyo mwenda wazimu nakorogeka. Na mkinikoroga lazima mninywe. Sawa, kwa sababu Waswahili wanasema ukilikoroga lazima ulinywe, kama mkuu alivyolikoroga hapa. Saizi kalinywa. Sichelewi na anyie kuwapiga mapinda. Au mnabisha niwapige mapinda?
Hatupige,
Usitupige.
Niwapige mapinda na wauliza?
hakuna bwana. Hapana, hatutaki.
Kitundu, Kitundu, yaani siamini macho yangu kama ni wewe. Mbona umekuwa bedui hivyo ghafla ghafla? Ka Shemtoi, hivi unajua huyu tukimchekea na tumalizia walimu wote? Walimu wote wataisha kwa sababu anaongea tu maneno mtu kadondoka chini. Sijui anaongea maneno gani ya kichawi kama Merini jamani. Mimi nishaanza kumuogopa Kitundu. Yaani namuogopa, sijui namuona kama nyang'au la aina gani, hata sipati picha. By the way, mshikaji amebadilika sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nachukulia poa, lakini hii issue ni serious kumbe. Mshikaji anadondosha watu kama hana akili timamu. Halafu usiseme tu atamaliza walimu. Huyu anaweza akatugeukia hata sisi. We have to be careful. Sasa hapa hakuna haja ya kuongea sana. Twende sisi tukajitahidi kumbeba mwalimu tumtoe pale, kwa sababu pale sijui yuko na hali gani sasa. Tumchukue hapa tumtoe nje ili tutafute msaada wa kumpeleka hospitali. Na hilo ndo limebaki hapa. Twende tuokoe maisha yake. Tusubiri kidogo akate roho, kwa sababu mimi nadhani akipotea huyu mzee na mimi deni ninalodaiwa la ada litapotea. Unaongea ujinga gani na wewe? Hebu twende huko. Yaani umekuwa jitu la ajabu. Sasa hivi Kitundu, yule taswira yako ya mtu ambaye ni mpole, kijana ambaye ulikuwa unapendwa na darasa zima, mcheshi, sasa hivi tunakuona kama gaidi, chawi jeusi la ajabu. Unataka kutumalizia walimu eh? Eti we mkaka, unataka kumaliza walimu wote? Tumempoteza mwalimu wetu wa kwanza wa darasa, Bi Kachala, maskini haongei hadi leo, yupo kitandani, na huyu pia umemdondosha chini. Maria, we unaongea tu kwa sababu hajakukuta haya. We acha tu nizitetee ndoto zangu kwa nguvu, kwa sababu haiwezekani mimi nipambane toka darasa la kwanza, la pili hadi la saba. Leo hii nakaribia kufanya mtihani wa mwisho, eti nafukuzwa shule kirahisi rahisi tu. Eh? Wewe ungekubali wewe? Unajua ni kiasi gani cha pesa baba yangu amepoteza kulipa ada? Alafu unataka mimi nimeamua kuzitetea ndoto zangu kwa nguvu. Nimetumia peaceful means, haijatiki. Sasa natumia nguvu. Acha niwe bwambwalu, niwe katili jeusi lililopitiliza lenye ndevu mbili zilizofunga fungwa. Sawa, sasa ndo unatetea ndoto zako kwa matukio ya ajabu kama haya. Haya, ti huyo mzee wa watu amefariki, amekufa. Haya, hizo ndoto zako zimetetewa au unaenda kuozea jela? Si utaenda kuozea jela wewe? Sasa angalia tukio la pili hilo unalifanya. Kama lile la kwanza waliamua tu kukufukuza shule bila kukufungulia kesi, hili watakufungulia kesi kwa sababu hapa ni nusu mauaji. Ona mzee wa watu alivyodondoka chini hapo kwa nguvu. Yaani msidhani kama atapona yule. Kitundu, kwani unajitafutia matatizo wewe? Kama umefukuzwa shule, shule sio hii hii tu moja, nenda katafute nafasi kwenye shule nyingine. Hapana Maria, hebu kwanza niache. Niache kabisa, siko sawa. Sasa mzee Bakari Kiboga, pole kwanza kwa usumbufu na mahangaiko haya. Najua ulikuwa na mambo yako mengine, ratiba zako nyingine, lakini kwa sababu tayari nishapokea kibali cha kukukamata, lazima nikukamate. Kabla sijaendelea mbele katika kesi hii, shahidi yako wewe nani? Atakuwa nani mwingine zaidi ya mke wangu? Wewe pale nyumbani nilikuwa na mke wangu. Sadakta, imekaa vizuri hiyo. Sasa mzee Zumbe kafungua kesi hapa, kakufungulia kesi wewe kwamba weye ulimwalika Dina, sio Dina, lunch nyumbani kwako mkapate chakula pamoja, lakini ghafla tu alivyofika nyumbani kwako ukamkaribisha chakula, kala tonge la kwanza, la pili ukaanza kumtolea panga, ataka kumtoa roho. Sasa ule bwana kakimbia kujinasua katika huo mtego wa mauaji, akatorokea kituo cha polisi moja kwa moja kuja kufungua kesi. Kwa hiyo bwana, wewe una kesi ya jinai, kumtishia mtu mauaji, kumtaka kumtoa roho yake. Kwanza bwana afande, hiyo kesi si kweli.
Huyo bwana ni malaya, umalaya ndo unamchanganya, umemvuruga akili. Nyumbani kwangu mimi sijamuita, sijawahi kumwalika na sina urafiki naye. Alikuja nyumbani kwangu yeye mwenyewe kwa miguu yake miwili, sijamwalika. Alivyokuja pale akataka kunipa msaada kwa lazima. Yaani unamlazimisha mtu umpe msaada, halafu unamtaka mke wake. Mimi nikakataa hilo jambo, nimelikataa katu katu. Sasa kitu kibaya ambacho kimenifanya mie nichomoe panga, yeye alikuwa anajaribu kumtongoza mke wangu mbele ya macho yake. Mbele ya macho yangu mimi amtongoza mke wangu. We ingalikuwa ni wewe sasa afande, ungelikubali hilo swala? Ala, kumbe yule mzee ni mtu wa hovyo eh? Sana sana afande. Tena yule mtu ni mtu wa hovyo kweli kweli, katili, asiyekuwa na akili timamu. Kwa sababu si ana pesa, nguto. Zile pesa ndo zinamfanya yeye anakuwa mwenda wazimu, malaya kupitiliza. Mimi kusema ukweli nishakwenda kwake mara mbili, si chini ya mara mbili. Mara ya kwanza nimekwenda kumwomba msaada, mara ya pili tena nikaenda. Mara zote hizi anakubali kabisa kwamba msaada mie nakupa, tena sikukopeshi pesa, nakupa bure kabisa, lakini masharti namtaka mkeo nilale naye. Yaani anaongea live bila chenga, hana wasiwasi kabisa. Anamtaka mkeo alale naye ndipo akupe pesa, na hizo pesa hutarudisha. Ala, shuaini, kanga rubeta na Omari, kumbe yule bwana ni nyang'au kupitiliza. Yule zumbe kumbe ni nyang'au, ni nyang'au kumbe. Sasa sikiliza bwana, sikiliza Bakari Kiboga, wewe utaendelea kukaa selo, nitakupa huduma zote za hapa ndani, chakula utapata, kila kitu. Nimpigie simu yule bwana, nimpe taarifa kwamba mtuhumiwa wako tayari nishamkamata, yupo kituoni, ajae kwenye mfumo. Halafu akifika hapa tumuonyeshe kwamba sie wanaume pia huwa tunakaga vikao, tunaelewana, kwa sababu ni mjinga, hawezi kutuharibia jamii, mpumbavu mkubwa. Hata ingalikuwa ni mie, lazima ningemchomolea panga mtu wa hivyo. Jamani, imekuwaje tena? Kwani nyie mlikimbia chanjo ya degedege? Hiyo shule yenu kila mwalimu anadondoka tu pu, anadondoka hovyo hovyo bila sababu. Katika situation ile ile aloletwa mwalimu wa kwanza, huyu wa pili tena kaletwa hivyo hivyo, mahututi, kazilai.
Kwani hana jeraha lolote?
Mwalimu, nakuomba chonde chonde, ukiongea na mimi usichekecheke, sawa? Jikaze.
Okay, anyway, nilikuwa nakuuliza dokta, hana jeraha lolote mkuu?
Hana popote pale alipoumia. The same yule wa kwanza hivyo hivyo, hana popote palipoumia, ila ndo hivyo amezilai. Hivyo nimemtundikia dilipo hapo, angalau anaweza akastuka baadaye.
Oh, la, ya. Samahani dokta. Kikohozi. Yaani ni hivi bwana dokta, mimi nadhani yule bwana kijana anawasononora walimu vibaya. Mimi naogopa hata kumsogelea tena. Kuna kijana mwanafunzi hapo shuleni kwetu anatamka tu maneno na ameshafukuzwa shule, ujue hivyo, analazimisha kuja shule kwa lazima. Ndo nadhani wamegombana na mkuu akamfanyia tukio hili, anaongea tu maneno bwe, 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 mtu anadondoka pu. Sasa huyu mwalimu nadhani limemkuta hilo hilo.
Sasa ndo unachekelea wewe, ni mjinga. Eti nakuuliza wewe mwalimu ni mwenda wazimu, mjinga, huna akili timamu? Si atawamaliza huyo, atawamaliza wote, na kama unavyoona matokeo yake yanavyokuwa. Yule wa kwanza amekuwa bubu, haongei, na huyu pia sijui itakuwaje. Halafu unachekelea tu. Nenda karipoti polisi, huyo kijana akamatwe.